Hichi kikao nilisikia Mangungu wanachama huko hawajataka, yani watu wa matawi hawajataki kuonana naye. Sasa anakwenda Mo Dewji mwenyewe kuzungumza na hao washauri. Unaiona Simba ikitulia hapa katikati kutokana na haya mambo yanayoendelea, kwa sababu bado ni kama ndani mle hakuko salama kabisa baada ya msimu kumalizika na klabu haijapata chochote.
Binafsi nadhani hichi kinachofanyika ni marudio. Ni marudio ya vitu ambavyo vimekuwa vinafanyika misimu kadhaa iliyopita. Nakumbuka last season baada ya Simba kuwa na msimu mbovu kweli kweli, kulitokea fukuto kubwa sana mpaka Mo ikabidi aingie Insta live akazungumza na wana Simba. Baadaye tukaona try again, sijui anatolewa kwenye nafasi yake, Mo anarudi kwenye board anatoka kuwa rais wa heshima, lakini bado kila ambacho wana Simba wengi wanakitaka hawajakiona, you see.
Yeah.
And then sasa hivi tunasikia mambo yale yale, sijui anataka tena kuzungumza, sijui vikao na nini. Binafsi nadhani ni drama ambazo zinaendelea, ni drama ambazo wanasimba wengi sasa hivi wamechoka, na yatazungumzwa ya kuzungumzika, wataingia sokoni, watafanya makosa yale yale, msimu utaanza, Simba wataendelea tena kustruggle. Msimu tena ukimalizika, watakuja hapa tena kuzungumza na wanasimba, watafanya vikao vile vile. I mean, tunazungumza ni msimu wa 4 mfululizo Simba hawajui kombe linafanana vipi. Kwa timu kubwa kama Simba hii ni aibu kwao, kwa sababu msimu unavyoanza wao wanachodimandi ni ubingwa. Umemsikia Rage anazungumza hapa kwamba sijui wameshika nafasi ya pili. Come on, Simba sio timu ya kushika nafasi ya pili. Simba ni timu ambayo inatakiwa kushinda ubingwa. Sielewi Rage anavyosema kwamba anafurahia Simba kumaliza nafasi ya pili nyuma ya Yanga. Hii wana Simba wengi hawawezi kuielewa. Simba ni timu ya ubingwa guys. So hichi ambacho kinafanyika ni drama. Mimi nadhani nitarudia kauli ile ile. Umefika muda wa hawa viongozi waliokuwepo Simba kukaa pembeni, kuachia watu wengine. Simba wanahitaji akili mpya, wanahitaji ubongo mpya, wanahitaji kupata watu ambao watawapeleka next level. Hawa waliokuwepo kwa sasa wamekwama. Tutamlaumu zaidi Mangungu kwa sababu wakati wa shida anayelaumiwa zaidi ni Mangungu.
Ndio.
Lakini kama ni uongozi wa Simba unatakiwa kuwajibika wote uliokuwepo madarakani, kwa sababu Mangungu mwenyewe ni kama mwenyekiti kivuli, ni mwenyekiti ambaye hana power yoyote, hana say yoyote. Mangungu hawezi kuamua chochote kikafanyiwa kazi. Akiamua kitu lazima hao akina Mo wapitishe, pasipo wao kupitisha hakiwezi kufanyika chochote. Kwa hiyo tunavyozungumza kwamba viongozi wote wanatakiwa kuwajibika, sio Mangungu tu, viongozi wote wa Simba waliokuwepo wamestaki. Simba inahitaji kupata watu wengine wapya, na hichi ninachozungumza Bwana Juma
Ndio.
Lakini hapo kabla hujaendelea Ansi, umesema kwamba kiongozi kama Mangungu na wengineo hawawezi kufanya maamuzi ya moja kwa moja mpaka yapitishwe na kina Mo na wengineo ambao wanahusika huko, si ndivyo? Sasa kama ni hivyo, maanake hiyo ni system ya kwao kama club. Means hata kama wakija viongozi wengine bado watatumia utaratibu huo huo. Hauoni kama kuna haja kabla ya kubadilisha hawa watu ambao wapo wakabadilisha kwanza hiyo system yao wanayoitumia,
Ni sio system, katiba.
hiyo katiba ndio wanayoitumia?
Katiba ya Simba mimi bado naona ina mapungufu. Haimpi mwenyekiti power, haimpi final say. Kwa mfano upande wa pili kule Jangwani, mwenyekiti na rais wa Yanga ana final say. Yaani anaweza akatoka leo akasema naenda kufanya hichi na hamna mtu yoyote atakayempinga. Lakini mwenyekiti wa Simba Mangungu hana hiyo final say, hana power. Hawezi kufanya kitu yeye kama yeye, pamoja na kwamba amechaguliwa. Ina maana kina Mo wanachoamua wao ndicho ambacho kinafanyika. You see? Lakini lawama zinapokuja zinakuja kwa Mangungu moja kwa moja. Mangungu ana shida zake, lakini hao akina Mo, sijui akina Try Again, sijui akina nani, nao wana makosa.
Kwa sababu yeye ndo
Kwenye mabaya hawataji, anatajwa Mangungu tu. Kwenye mazuri tajiri, tajiri, sijui nini. Why?
Kwani sasa kwa nini inakuwa hivyo? Kama watu hawafahamu wanaohusika ni kina nani ama Simba nzima kwa ujumla, ni kwa nini Mangungu ndo anakuwa ni kama mbuzi wa kafara?
Kwa sababu ndio waliyemchagua na ndiye wanayemuona. Lakini hana power na hana final say hiyo.
Kwa hapo kosa sio la Mangungu wala kosa sio la mashabiki ambao au watu wanaosema Mangungu aondoke.
Ndio maana nasemaje? Ndio maana nasemaje?
Kama ni issue ya viongozi kuwajibika, viongozi wote wanatakiwa kuwajibika, sio Mangungu tu. Unajua mtu anavyosikia kwamba viongozi wa Simba wawajibike, anayewaza wa kwanza ni Mangungu. Lakini Mangungu sahihi, lakini Mangungu kuna zaidi ya tatizo juu yake ambao ndo hao wakina Mo.
Kwa sababu pia wana haki ya kumwaza yeye.
You see, leo tunasikia wachezaji wa Simba wamegoma, wanadai bonus, sijui wanadai mishahara, wanadai nini. Unaelekea kwenye dabi unadai, morali inatoka wapi? Mwisho wa msimu kocha anatoka anazungumza kwamba nje ya uwanja kumekuwepo na vitu vingi ambavyo vimeturudisha nyuma. Anazungumza kuhusu nini? Management hiyo hiyo. You see, ukienda kuzungumza na baadhi ya wachezaji wawili watatu wa Simba wanakuambia management haiko stable, ndo changamoto. Sasa kama management ndo hiyo hiyo miaka 4 Simba wana struggle, kwa nini wasifanye mabadiliko? Hapa watakuja watazungumza Insta live, watawapa moyo wana Simba, watawadanganya danganya na sajili 1 2 3, mwisho wa siku wanarudia makosa yale yale. Mimi nadhani njia sahihi ya kutibu hili tatizo la Simba ni hawa viongozi ambao wamekwama, wamefeli kwa muda mrefu, kukaa pembeni, ikaja akili mpya ambayo itaipeleka Simba next level. Kuna muda wewe Juma unawaza unafika kikomo, huwezi kwenda mbele zaidi.
Yeah.
Lakini kuna mtu ana ubongo zaidi yako, anaweza kuwaza zaidi ya pale ulipowaza. Akaenda next level. Ndio kitu ambacho mimi nakiona kinahitajika Simba kwa sasa.
Ashraf, haya yanayoendelea yanaweza kuathiri upande wa pili ambao ndio kwa wachezaji, kwa makocha, wakati ambapo watu wanawaza tunatakiwa tulete wachezaji wapya, huku juu watu bado wana pengine wanasuguana suguana, kuna msuguana kuko sawa sawa, ama inaweza tu isifike huko.
Mimi nafikiri ni wakati wa timu kuwa kitu kimoja sasa hivi Juma.
Yeah.
Ni wakati ambao Simba wanatakiwa wacheze mdundo wao, hawatakiwi kucheza mdundo unaopigwa na jirani, kwa sababu ile ni timu, na ili timu ifanye vizuri kunatakiwa kuwe na muunganiko mzuri kutoka kwa viongozi, wachezaji, technical bench, ili kila kitu kiende sawa. Mimi natamani kuwashauri kitu Juma, unaelewa?
Ndio.
Unajua hii scenario ambayo Simba anapitia, mimi naamini bado wapo kwenye njia sahihi ya kuirejesha ile Simba ambayo ni tishio au ni bora zaidi. Juma, kutengeneza timu huwezi kutengeneza mara moja Juma, unanielewa? Yanga sasa kukaa miaka 4 hapa bila kushika taji la ligi kuu, unaelewa? Hata FA pia hawakuwahi kupata kwa sababu walikuwa wanafanya majaribio, unatafuta usajili, mwenzako tayari alikuwa yuko stable. Kwa hiyo miaka 3 nyuma Simba alikuwa na struggle zaidi, ni tofauti na msimu huu uliotamatika. Maana yake ni kwamba wameanza kufanya improvement, unaelewa? Simba wasijilinganishe na Yanga, na mashabiki wanatakiwa kuelewa hilo kwamba this time timu yao inatengenezwa na kuna mabadiliko makubwa ambayo yanatakiwa kufanyika. Nilimsikia Fadlu Davids akiwa anasema kwamba baada ya kutamatika ile mechi yao ya mwisho kucheza dhidi ya Yanga, kwamba yeye kama kocha kuna vitu ambavyo ameviona, ataenda kuongea na uongozi kwa ajili ya kuona anachokiamini yeye, pengine na viongozi wanaamini hivi, ili kuweza kuitengeneza timu tishio. Kwa hiyo mimi naamini wanatakiwa kufanya maboresho kwenye baadhi ya maeneo ili kuitengeneza timu ambayo itakuwa tishio. Of course kuna hiyo changamoto ya viongozi ambayo watu wanaona kwamba viongozi wanatakiwa kutoka, lakini mimi nataka niwaambie kitu. Unajua leo wakitoka viongozi na wachezaji, nasikia kuna wachezaji karibia 12 wanatakiwa kuondoka kwenye ile timu. Kinachofuata nini?
12 si wengi.
Ndio maana nakwambia nimesikia.
Yaani unasajili 17 unakata 12.
Unanielewa? Manake ndo katika hoja zangu ndo nakwambia Juma.
Tutakuja hapo kuangalia.
Manake nini? Haujengi timu hapo, unabomoa. Mimi naamini Simba bado wako kwenye njia sahihi. Unajua kinachowachanganya mashabiki ni kuona kwamba ni kweli wameenda msimu wa 4 hawajashika taji lolote lile. Unanielewa?
Ndio.
Wakati mwingine una accept Juma. Unanielewa? Unakubali kwamba mpinzani ambaye yuko mbele yangu kwenye ligi yuko bora kuliko mimi. Yanga ambaye ameitengeneza timu kwa miaka 4 akaja kuipata timu ambayo ni tishio. Kwa hiyo watu wasitake tu Simba leo amke kesho aanze kuchukua hayo mataji. Wanatakiwa waone namna gani timu ilikuwa kwenye downfall, this time inatafuta ile climax. Kwa hiyo ni wakati wa viongozi kushikamana, kuangalia wapi wanatakiwa kuboresha na kumsikiliza kocha kwenye project yake anaenda wapi. Mimi nimewahi kuzungumza Juma. Ukimwangalia kocha Fadlu Davids anakupa njia ya matumaini. Kocha msimu wake wa kwanza ni mtu wa mpira, pengine ndio hawezi kuelewa. Kocha msimu wake wa kwanza Juma, kuna wachezaji karibia 17, anaanza kutengeneza identity ya timu, anaanza kutengeneza kikosi ambacho kinaenda kumpa mafanikio. Zena amefika CAF Confederation finali, amemaliza mshindi wa pili, amefika nusu finali kwenye michuano ya CRB. Of course naelewa kwamba Simba ni timu kubwa, ni timu ambayo ina demand kuchukua mataji kila kukicha, lakini wakati mwingine hata barani Ulaya tunaona timu zina struggle mpaka miaka 10 hazijachukua ubingwa, kwa sababu mbele kunakuwa na mwenzako ambaye amekuwa kwenye stable. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya Ni kuangalia we mwenyewe hatua zako nyuma ulikuwaje na mpaka sasa hivi umefikia wapi. Kwa hiyo mimi inawezekana nikawa natofautiana na watu wengi kwenye hili. Mimi naamini Simba anatakiwa kufanya maboresho, viongozi na kocha wakae, kocha awaambie kwamba hii timu ilipofikia, ripoti yangu mimi ya msimu uliotamatika ni hii. Nahitaji wachezaji hawa, nahitaji hawa siwataki. Hii ndio timu yangu mimi ambayo naamini itaenda kunipa matokeo. And then possibly inawezekana kama ameweza kuitengeneza timu namna hii, maana yake kama ataboreshewa next time anaweza kwenda kuchukua huo ubingwa. Hichi ambacho anatakiwa kukifanya au anaamini kwamba wakikifanya kitakuwa bora, mimi nitakwambia wataenda tena hatopata ubingwa, kwa sababu wataleta wachezaji wengine wapya wengi ambao pia wanakuja kujaribiwa, kwa sababu no one is sure kwamba wao wakija wataadapt moja kwa moja na watakuwa na timu hatari. Mind that mshindani wako mkubwa ambaye ni Yanga tayari ameitengeneza timu, unanielewa? Yani tayari, maana yake wewe ukiwa unajaribu kuitengeneza timu mwenzako yeye ana flow, hakuna kitu ambacho anafanyaje, anapata shida. Kwa hiyo ni wakati wa Simba sasa hivi kufocus na kile ambacho wao wanakiamini, lakini wasikubali kupotezwa na miruzi ya watu huko nje wanaamini kwamba hii ni timu ambayo inatakiwa kushika mataji. No, wakati mwingine Juma, ni wakati wa kutengeneza timu.
Sasa ni lini wao watashika hiyo? Yaani wanakaa hivyo mpaka lini?
Yes, ndio maana nimekutolea mfano hapa, si ndio? Inawezekana hii kauli wakati ningeizungumza wakati Yanga ana struggle miaka 4 bila kushinda taji lolote nisingeeleweka, lakini baada ya miaka 4 Yanga walitengeneza timu ambayo leo hii ndio ina dominate ligi ya ndani, si ndio?
Unajua kwa nini Yanga walikuwa na struggle miaka 4?
Hawakuwa vizuri financial, si ndio?
Yeah. Lakini Simba
Simba pia kunaonekana kuna changamoto pia ya utoaji wa pesa. Ni vitu ambavyo tu
wametumia bilioni 7 kufanya usajili.
ni vitu vya kawaida.
Unalijua hilo?
Yes, yani unajua kwenye football kutumia pesa nyingi kwa ajili ya kufanya usajili haikupi halali wewe kwenda kuchukua ubingwa. Na ndio maana barani Ulaya huku tunaona kila siku watu wanatumia hela nyingi kuliko hata huku. Unanielewa?
Shida ni nini? Kama
Sijui unanielewa?
Lakini pia tuangalie hata kwenye hizo sajili ambazo
unatumia pesa nyingi haufanikiwi.
Yes, ndo tutarudi kwenye uongozi sasa, kwamba watu ambao walikuwa wanafanya sajili ni watu sahihi, si
wamezifanya.
Sasa
ndio? Inawezekana kweli mna hiyo pesa, lakini matumizi ya hii pesa kwenye kufanya usajili, mnasajili watu ambao yani kuna wataalamu ambao wanaweza kuleta watu ambao wako sawa. Mangungu leo au sijui Magoli au kina Try Again, ndio wanaweza kabadili mfumo, wakarudi wakakaa wakasema, sikilizeni, sisi wote tulivyokaa hapa ni viongozi, lakini hakuna hata mmoja hapa ambaye ana uelewa mkubwa wa kwenda kusajili mchezaji. Tumefeli hii miaka 4, turudi tutafute pengine mkurugenzi wa ufundi ambaye atakuwa anashirikiana na kocha kwa ajili ya kuleta usajili. Pengine hii inaweza ikawa ndio solution zaidi kuliko kutimua viongozi.
Lakini kwenye sajili hizi watu wanaishi. Unapozungumza hivyo ujue pia watu wanaishi.
Yes, ndo tutoke huko.
Wakati
10%.
Unanielewa?
kwenye mausajili humu ndo watu wanajenga.
Na nimkumbushe Ashraf, hawa viongozi hao ambao unaona wana rotate.
Sasa
Msimu juzi aliyefanya usajili kwa asilimia kubwa ni Try Again.
Msimu juzi
Msimu wa nyuma yake sasa, ule ambao alileta kina Peter Banda, kina Duncan Nyoni, alikuwa Magori.
Magori.
Timu ikafeli, wakamwambia sasa Try wewe ndio unafanya usajili. Try naye akaingia, akaleta wa kwake, timu ikafeli. Msimu jana kaingia Magori tena.
Huu msimu sasa huu.
Ambao umemalizika, Magori tena kaingia front, kasajili. Mambo ni yale yale. So unarudi pale pale kwamba management ndio hii hii.
Sasa
Wanachokifanya wanabadilishana tu position, wanazunguka wenyewe kwa wenyewe. Huyu atatoka kuwa mwenyekiti, atakuwa sijui nini, huyu atakuwa nini, ni wale wale. Lakini ubongo ni ule ule.
Na kwa kauli yako manake hao kama wamesha hizi bongo zimefeli.
Ubongo ushachoka, umestaki, umefika mwisho.
hawa si ndo watu walikuwa na mtu wa usajili, wana scout kabisa, waliajiri hao.
Scout alikuwa ndo alimleta Ismail Sawadogo.
Si yule mwanani Melsi sijui yule mzungu.
Ila sisi
Ndio hao hao viongozi ambao wamemwajiri. Na yule chief scout alisikika sehemu anasema kwamba yeye ndo alimscout Ismail Sawadogo.
Juma.
Kwa bahati mbaya hakujua kama alikuwa na injury ya muda mrefu. Mchezaji ambaye alikuwa amekaa nje zaidi ya miezi 18.
sasa yeye alimscout vipi?
Chief scout hakujua kama alikuwa na injury ya muda mrefu. Ndio mtu ambaye wamemwajiri pale.
Magoma ashike.
Kwa hiyo Juma, ndo
Yaani
Mimi nikwambie kitu nani Ashraf, kabla ya usajili unaozungumzia wa wachezaji wenyewe, Simba wanahitaji surgery kwenye uongozi wao.
tunarudi pale.
Okay.
Wanahitaji surgery kwenye uongozi wao.
Watu waingizwe theater pale.
Wanyolewe.
Yani surgery kubwa sana inahitajika kwenye management. Kwa sababu utazungumza usajili, pesa itatoka, viongozi hao hao ambao wana shida ndo wataenda kuzoa wachezaji ambao ni below quality ambayo inahitajika Simba. Tutarudi hapo mwishoni mwa msimu tutakuja kuzungumza hichi hichi. Management kama haina utulivu, hata umlete Messi, Pep Guardiola, umlete nani, bado timu haiwezi kuperform. Nitawatolea mfano. Man United ni timu ambayo ina spend pesa nyingi sana kwenye kila dirisha.
Lakini wana fail. Brighton of Albion wanatumia pesa kidogo lakini wanafanikiwa. Kwa sababu gani? Management yao juu iko stable, inafanya mipango ambayo iko sahihi kila wakati. That's why hao wachezaji ambao wanaletwa wanakuja kuperform kwa sababu wamewekewa structure nzuri na mazingira mazuri ya kuperform. Sio tu from nowhere utaenda utachukua wachezaji 12, 13 utawaweka pale, halafu management ina shake, inafanya maamuzi ambayo sio sahihi, afu utatarajia kuja kuperform uwanjani. Never ever.
Anyway, sasa kabla tujahama Jessica, tuenda kumsikiliza Engineer Hersi na tutazame alichokizungumza jana wakati wako kwenye paredi. Nataka tu tumalizane na wachambuzi kwenye hili eneo la tulikuwa tunazungumza hapa, lakini tutakwenda pande zote mbili, Simba na Yanga. Na nikianza na wewe Evans, tumetoka kusikiliza changamoto za kiuongozi, lakini ukirudi ndani ya uwanja ambapo watu wengi tunaona vitu bila kusimuliwa, Simba inahitaji maboresho.
Yeah.
Unadhani alivyokuwa anasema Ashrafu kwamba timu wachezaji wanaweza kupunguzwa 12 mfano inatokea, watakuwa sawa sawa, kwamba je bwana sisi tupunguze tu idadi haijalishi huu ni wangapi, lakini kama wakucheza vizuri tunanyoa, ama Simba wapunguze kwa idadi ili at least timu iwe na balance.
Tunanyoa. Mimi sidhani kama kupunguza watu kwa idadi inaweza ikawa ndo suluhisho. Tunapunguza kwa sababu ya performance. Mtu ambaye hakuperform tunanyoa. Unajua kuna watu wanakupa green light kwamba huyu anaweza aka work out muda wowote, ila kuna watu hawakuonyeshi hata hiyo green light yenyewe. Wale unanyoa tu, yaani hakuna kumwangalia mtu usoni, ni kama vile unaua nyani, uangalie usoni atatia huruma. Kwa hiyo mimi nataka kuamini kitu kimoja. Yanga ambayo tunaizungumza kwenye miaka 4 ambayo ilikuwa inapitia struggling zao, tunaita ni Yanga ya bakuli, ile ilikuwa ina uwezo wa kusajili wachezaji zaidi ya 10. Yaani Yanga inapitia mateso ila inaweza kusajili wachezaji zaidi ya 10 na ni wa kimataifa. Kuna kitu mimi nasema ni unasajili nini? Yaani tatizo linaanzia hapo. Unasajili kitu gani ndo changamoto. Na ukiwaza Simba walikuwa na mtu wa yule scout wao. Kama umeweza kumscout mtu ambaye amekaa takribani zaidi ya miezi 4 hajagusa mpira, alafu unasema ulikuwa hujui. Yaani sasa wewe kazi yako unaifanya vipi? Au na yeye ndo yule amekaa tu ofisini anapigiwa simu, tumemuona sawa dogo Kariakoo anacheza. Video zake hizo hapo muangalie, unapewa video ya miezi 8 nyuma huko. Unaona hichi chuma, piga simu peleka huyu. Kwa hiyo kuna muda inabidi tufanye vitu ambavyo vina matokeo. Hizi sajili sijui 17 fukuza 12 zitaendelea sana kwenye mpira wetu. Sana. Yaani naamini hata ikifikia kipindi ambacho Young Africans na wenyewe wanarudi kwenye maisha haya. Haya maisha yatarudi tu, ya kusajili 10 na kufukuza 9 yatarudi tu, kwa sababu wengi tumekuwa hatujui tunasajili kitu gani. Kwa upande wa Simba ukiangalia wameleta wachezaji wengi, ila unajiuliza kuna wachezaji wengine hawakuwa hata na ulazima wa kusajiliwa, ila wamesajiliwa. Kama ulivyozungumza Juma, kuna maisha ya watu humu ndani kwenye hizo sajili. Mimi nimetoa mchezaji wangu kwa D'Ivoire kule, najua kabisa nitaokota. Yaani mimi nakuleta najua kabisa nitaokota bana, kwenye mshahara wako milioni 13, milioni 3 ni za kwangu. Hiyo milioni 10 ndo mali yako wewe. Kwa hiyo mchezaji mwingine akipiga hesabu maisha alivyokuwa anaishi huko Cote d'Ivoire, akiangalia huko namna ambavyo mazingira ya kuishi, anakuja anakaa vizuri, always atakubali tu milioni 10, milioni 3 wewe chukua nenda zako. Kwa hiyo mtu akiwa na wachezaji wanne kila mwezi, hayo anachukua tu milioni 2 2 kwa kila mtu. Tunazungumza na milioni 8. Yaani hiyo milioni 8 ya watu ambao wanateseka wenyewe, wewe umekaa jukwani tu kama shabiki, ila unavuta mpunga unaweka mfukoni. Kwa hiyo mimi naamini kuna namna tunatakiwa kuangalia tunasajili nini, na haya ni makosa ambayo yanatokana na timu kusajili kipindi ambacho hawana mwalimu, hawana mkurugenzi wa michezo. Haya ndo matatizo yake. Unasajili watu ambao hawawezi kuishi kwenye kile ambacho mwalimu anakiamini, hawawezi kuishi kwenye falsafa ya klabu. Tunasajili kwa sababu wachezaji wanapatikana. Kwa mimi naamini hichi ambacho kinaendelea kwa sasa, Simba wanatakiwa kukaa chini na Fadlu. Ni nini unahitaji kuelekea msimu unaokuja? Aina gani ya wachezaji unahitaji? Unaweza ukawa una demand mchezaji kama alivyo Victoria na Adebayo kipindi yuko kwenye prime yake. Hatuwezi kuafford hiyo pesa, ila tunaweza kupata mtu mwenye mfanano na kile ambacho anakifanya Victoria na Adebayo. Wewe sasa ndo utajua namna gani ya kumuimprove kuwa yule ambaye unamhitaji zaidi. Kwa hiyo mimi naamini ni wakati wa hizi timu kuwa na hao wakurugenzi wa michezo, kuwa muda mwingi na makocha, kwa sababu wao ndo wanaishi na wachezaji, wanajua changamoto za kiwanjani. Mambo ya uongozi yabakie kwenye uongozi. Kuna muda viongozi wamekuwa wanaingilia mambo mpaka ya kiufundi. Yaani wewe ni kiongozi hujui chochote kuhusu mpira, hujawahi hata kucheza hata dandana na uwezi, unakuja tu yule asicheze kwa sababu tu una interest zako binafsi. Timu kama hivi ikishaanza kwenda kushoto, Hakuna mtu mwingine yote, hatuwezi fukuza wachezaji wote kwenye timu. Tunanyoa mwalimu tu, wewe ndo tatizo la timu kutokupata matokeo. Kwa hiyo wakati mwingine ni namna ambavyo sisi tumechagua kuongoza mpira wetu. Tuachie walimu nafasi yao ya kufanya kazi yao wanavyotakiwa kufanya. Kipindi tunafanya hizi sajili, tuhakikishe tayari timu ina mwalimu. Haya mambo ya kusajili wachezaji na timu yako haina mwalimu, changamoto ndo hizi. Mwalimu anakuja, wewe umeleta mchezaji wako fundi kweli kweli, ila mwalimu anaona kwenye namna ambavyo mimi nataka ucheze, wewe hatutafit. Kaa pale usubiri wenzako. Kwa hiyo muda mwingine unajikuta umetumia gharama kubwa kuleta wachezaji wengi, alafu wanaokuja kufanikiwa wachezaji wawili kwenye wachezaji 17, inakuwa ni hasara kwa upande wako. Kwa hiyo wakae chini na Fadlu, namna ambavyo wanaiona Simba yao wapi inataka kwenda. Kwa alichokifanya msimu huu, sidhani kama kuna mwana Simba yoyote anaweza akawa upande wa viongozi kama wanataka kumnyoa Fadlu. Sidhani kama kuna mwana Simba anaweza akakaa upande huo, kwa sababu kufika fainali ya Confederation, kipindi ambacho wewe timu yako yote ni mpya, wewe mwenyewe ni mgeni vile vile kwenye mazingira ya nchi, umekuja kipindi ambacho ushindani umeongezeka kwenye ligi, unakuja kucompete na timu ambayo kama Young Africans yenyewe ina zaidi ya misimu miwili, asilimia kubwa ya wachezaji wake ni wale wale, wameenda kuongeza vitu vidogo sana kwenye timu yao kufidia magepo ambayo yalikuwepo. Wewe ndo umeanza sifuri, unaanza kuitafuta 100. Kwa hiyo kuna changamoto lazima utakutana nazo hapa katikati. Kwa hiyo ni viongozi tu wa mpira kuachana na hizi biashara za kuwa na siasa sana kuliko uhalisia. Vinginevyo tutakuwa tunaruka hapa hapa, unasajili 20 unafukuza 17, unabakisha watatu, msimu unaokuja hao watatu hawachezi, wanakaa kwenye mbao ndefu wanasubiri wengine watakaoletwa. Kwa hiyo itakuwa ni sehemu ya majaribio na sio sehemu ya kusogeza timu kutoka hapa kwenda ambako tunakutaka.
Shughuli ni ndefu, lakini umezungumza hapo, nimekumbuka kwamba pia Fadlu wakati amefika pendekezo lake lilikuwa kwa Ateba ambaye bila shaka ndo alimsajili, na usajili mwingine ambao ulimkuta ni Mpanzu, lakini wengine wote ni wale ambao waliwakuta
Yeah. Yeah. Yeah.
Tatu, Kamara, Mpanzu na Ateba.
tatu na Ateba, wachezaji watatu pekee ambao katika hao wachezaji watatu tumeona kile ambacho amekifanya, na kuna wachezaji ambao walisajiliwa kwa yani kwa tunasemaje hyping kubwa kweli kweli, ambao pia hatujaona kile ambacho tuliaminishwa. Kuna eneo la kiungo pale, kuna Okejepha, Mavambo alianza vizuri lakini baadaye haikuwa vizuri sana, na baadhi ya wachezaji wengine. Na hapa tena tupo kujadili kwamba Simba sajili alizozifanya na viongozi wao kuna changamoto. Pengine sasa mimi nataka kufahamu kuna haja ya kuwaondoa hawa ambao walisajiliwa kama ambavyo tunaendelea kuulizana hapa, ama waendelee kusalia ila kuona namna gani ambavyo watawaweka kwenye mfumo wao ili waweze kukliki na kuendelea. Maanake mimi siamini kama kila siku utakuwa unasajili wachezaji wapya ambao hujui pia kama watakuja kuwa vizuri au watakuja kuwa kama wale walioondoka.
Kikubwa ni mwalimu si yupo kwenye timu. Yaani hapa kosa litatokea ni pale ambako wewe umemnyoa Fadlu alafu umesajili timu haina mwalimu, timu haina mkurugenzi wa michezo. Wachezaji wanaokuja hawajui wanakuja kuishi kwenye falsafa ya aina gani ya mpira.
Sasa ndio bahati mbaya ambayo unaizungumza ni kwamba walimu hawapewi hiyo nafasi ya kutosha kufanya machaguo ya wachezaji wanaowataka.
Sasa ndo nasema tukiachana na siasa za mpira tunaweza kufika huko ambako watu tunataka kufika. Leo atazame Ahli. Mchezaji anaweza,
Lakini sio rahisi hivyo kwa timu zetu za Tanzania.
inashindikana nini mamdogo? Yaani unajua sisi tunataka kupindisha mambo.
Yaani ingekuwa ishindikani tayari wangekuwa wameshafanya hivyo.
Ni kwa sababu sisi tunapenda kona, tunapenda siasa.
Ndio maana ni ngumu.
Sasa tuambie tu, inabidi tuambie tu.
Ndio maana nakwambia.
Yani ni ngumu lakini tuambie kwamba hiyo inawezekana.
Yani tukiacha inawezekana. Yani unajua kuna kauli moja ya kisayansi inasema chochote unachokiwaza jua kipo. Chochote unachowaza jua kipo. Huenda kisitokee leo kikatokea miaka 20 inayokuja, ila kipo tu na kita exist huku duniani. Kwa hiyo inawezekana hivyo vitu vikatokea. Ila
Kwa sababu mimi siamini kama hakuna pesa ya usajili, kwa sababu wachezaji wanasajiliwa na wanalipwa.
sasa kama unaleta wachezaji 17 useme una hela.
Kwa nini usiweke tu mwongozo?
Mimi na
Ngoja nani Ashrafu, tukitoka kwako tuje kwa Ansi. Nimewahi kuongea na kiongozi mmoja wa juu wa club hizi kubwa. Aliniambia kauli moja. Kocha ana asilimia ndogo sana kwenye matokeo yanayopatikana kwenye ligi. Kocha anakuja anakuta wachezaji, anakuta viwanja vya mazoezi, yani wao ndio wanawaandalia hawa makocha kila kitu. Kwa wakati mwingine ni lazima wajue kocha anataka kufanya kitu gani, kwa sababu wao ndio wana kila kitu, sio kocha. Kauli ile imenifanya nitafakari kwamba hata swala hili la usajili, Viongozi wetu wanakosea pakubwa kwa sababu wanaamini wao ndio wanaweza wakaenda wakaleta wachezaji wazuri na kocha akapewa tu majukumu na akaelekezwa cha kufanya.
Sahihi, na ndio kitu ambacho kinatukwamisha kwa kiasi kikubwa sana Juma. Unajua huku kwetu pia wakati mwingine ni vile kocha anasema mimi nahitaji mshambuliaji. Anambia okay, unahitaji mshambuliaji. Yaani hawampi room pengine hata kocha kuzungumza kwamba nahitaji mshambuliaji fulani nimemuona. Unaelewa?
Lakini anaweza kutoa features za mchezaji kwa mimi nataka labda atoke kwenye ligi fulani na magoli kadhaa.
Yes, yani kwamba nataka mchezaji wa namna hii, wa namna hii. Unanielewa? Then wao wenyewe ndio wanaenda huko. Lakini mimi niliwahi kuzungumza siku moja kwamba mpira wetu unahitaji watu wa mpira. Changamoto ni kwamba watu wameweka huko watu ambao sio wa mpira. Unaelewa? Ndio maana tunakwama zaidi kwenye kuamini kwamba viongozi huko nje wana nafasi kubwa zaidi ya kuweza kuamua matokeo ya uwanjani, wakati kuna kocha pale, na ndio maana tunashindwa kutoka hapa tulipo Juma. Ifike mahala watu wa mpira wafanye kazi yao. Unaelewa? Yaani kama kiongozi wewe kazi yako ni kuprovide hela, wape watu pesa, kaa pembeni. Unaelewa? Ndio maana inakuwa rahisi baadaye kuja kumjaji kocha kwamba kila kitu ambacho ulihitaji tulikutimizia kwa matakwa yako wewe mwenyewe. Unaelewa? Lakini imefika time timu umeshindwa kuitoa hapa kuipeleka pale. Lakini umeona hawa timu kifeli wanarudi wenyewe viongozi kugombana huku nyuma. Kwa sababu gani? Wanajua namna gani wanaendesha timu. Kwa hiyo ili tufanikiwe kutoka hapa tulipo, watu wa mpira wakae huko. Kwa hiyo mambo ya percent sijui ya kusajili wachezaji hatuwezi kutoka hapa. Itatuchukua hata miaka 10,000 kwenda kushinda hata hayo mataji makubwa ambayo tunatamani Afrika, kwa sababu kwenye issue ya management watu hawajanyooka. Unaelewa? Yaani kwenye hivi vilabu vyetu vyote hivi hakuna management ambayo imenyooka moja kwa moja Juma.
Lakini usione ubaya wa percent kama mchezaji akija akafanya vizuri.
Unaelewa? No. No, issue ni kwamba unapoleta percent maana yake unaleta interest zako wewe kama kiongozi kwamba wewe unatakiwa kucheza kwa sababu mimi ndo nimemleta na nanufaika naye, unaelewa? Yaani ajilini watu ambao wanadili hivi vitu Juma, watu wameenda darasani kusoma, unaelewa? Yaani ni kama tu wewe hapo mlete mjomba wako kwa sababu kuna percent na hajasomea utangazaji, hajui chochote kile unamleta hapa. Unaelewa? Unaharibu kazi Juma. Unaelewa? Wape watu ambao wanaweza kuifanya hiyo kazi. Yaani watu ambao wanatakiwa kujua. Alikuwa anatolea mfano wa Sawadogo, scout ambaye eti kamfanyia mchezaji amekaa mwaka mzima hajacheza, unaenda kumleta huyo mchezaji. Maana yake unaelewa kuna mazingira ya upigaji hapa yapo.
Waliyemwajiri scout ni nani?
Unanielewa? Sasa ndo watu wa mpira wanatakiwa kuwepo hapo. Maana yake ni kwamba hata huyo scout huyo hamkuwa na uhakika shehe nani Juma, I mean kwamba huyo scout kama kweli mko proper, mnawezaje kwenda kumchukua scout ambaye hayuko proper? Yaani scout kweli anakuja anatuambia kwamba nimemleta mchezaji ambaye msimu mzima hajacheza. Tafuteni watu ambao wanaweza kuifanya hiyo kazi Juma. Unaelewa? Kwa hiyo changamoto kubwa ni kwenye hizi timu zetu hakuna watu wa mpira. Yaani kuna watu ambao wameweka maslahi yao mbele kuliko maslahi ya mpira wenyewe.
Mimi naweza nikazungumza vitu vitatu.
Ndio.
Kama management ya Simba itabaki
Hii ya sasa hii.
hii ya sasa hivi, na tunachokisikia kwamba panga kubwa linapita, wamesajili wachezaji 17 wapya, kama watakata wachezaji 12 wakaenda tena kuleta wengine 15, management yote ya Simba ichapwe viboko.
Viboko.
Tena.
Ichapwe viboko. Wachapwe viboko. Wote wachapwe viboko.
Kwa nini wachapwe? Yaani kwa nini wachapwe wakati wao wanataka kufanya maboresho?
Kwa sababu point ilikuwa ni moja kwamba tunajenga timu. Hakuna timu duniani imewahi kujengwa kwa kusajili wachezaji 17 afu baada ya miezi 12 10 ukakata 12 ukaleta wengine 15. Hujengi.
Lakini hizo ni tetesi, hazijathibitika kama kweli watawafuta au 12 au la.
Ndo maana Jessica nimekwambia kama tu, neno kama, kwa sababu lisemwalo lipo, kama halipo
Kama
Laja.
inakuja.
linakuja. Kama watakatwa wachezaji 12 kati ya wale 17 waliosajiliwa wakaletwa wengine 15, management chapwe viboko. Mimi nilikuwa nawaambia kwamba Simba wanahitaji ubongo. Inawezekana watu hawakunielewa. Unaiona ile timu ya Simba ile? Binafsi mimi naamini inahitaji wachezaji watano top.
Wapya.
Top.
Wapya.
Wachezaji watano top kwenda next level, kukuletea ubingwa unaohitaji hapa.
Wapya. Wapya.
Watano wapya. Sasa hao wachezaji watano unawapata vipi? Kwanza ni kuweka plani kabla ya msimu kumalizika kwamba nahitaji kuboresha sehemu hii na hii na hii na hii. Target yangu namba moja ni hii hapa. Nikimkosa, target yangu ya pili ni hii hapa. Kama nimekosa sana, target yangu ya tatu ni hii hapa. Lakini nitakacho dili nacho ni kuipata target ya kwanza. Moja kati ya kosa kubwa ambalo Simba wamekuwa wanalifanya kwenye madirisha ya usajili ni kuzikosa target zao za kwanza.
Imagine dirisha kubwa lililopita, usajili wa kwanza wa Simba ulikuwa ni Omari Omari kutoka Mashujaa ambaye alikuwa ni free agent.
Nani alimleta Omari?
Sasa si ndo wao?
Yuko wapi Omari?
Amecheza sio ni mechi moja, Mungu wangu.
Mchezo mmoja tena sawa.
Free agent, mchezaji huru, ndo usajili wao wa kwanza.
Kutoka Mashujaa.
Usajili wa kwanza mchezaji wa kigeni wa Simba ni Joshua Budo Mutale.
SGR.
You see, mimi nafanya mambo ya transfer, najua na naelewa vizuri hichi ninachozungumza.
Sawa.
Huwezi kuwa unafanya usajili machaguo ya nne halafu ukataka kucompete na watu wanaofanya usajili chaguo la kwanza. Binafsi mimi naamini Simba wanahitaji wachezaji watano top kwenye hii timu yao. Simba wanahitaji ma center back wawili, left sided center back na right sided center back ambao ni top. Chamou Karaboue na Che Malone ni wachezaji wa kukufanya ushinde mechi moja, mbili, tatu, lakini hawawezi kukupa ubingwa, never ever. Ni average player.
Wale ni average.
Average. Wakitoka hapo, Simba wanahitaji viungo wawili wa katikati. Kwanza wanahitaji holding midfielder mwenye uwezo wa kucontrol games. Tayari wamempoteza Ngoma ambaye alikuwa na hiyo kariba ya kucontrol games. Wanahitaji kupata controller type ya Khalid Aucho, kiungo ambaye ataamua Simba yote icheze vipi, atadictate tempo ya mchezo kuanzia eneo la chini kwenye zoni ya 8, zoni ya 11. Simba wanahitaji advanced playmaker, wanahitaji namba 10 atakayechezesha timu eneo la juu, atascore magoli na ata create chances. Simba wanahitaji mbwa mwitu kwenye box, a gunman, a fox in the box, a number 9 ambaye atakuja kuscore 20 plus goals. Wachezaji watano top. Ile Simba ikiingia uwanjani msimu ujao mnatafutana. Hao wachezaji watano top unawapata vipi? Lazima uwe na jicho la tatu. Lazima uwe na jicho la tatu na lazima uwe serious. Unaweza usitumie bilioni 10 kusajili mchezaji, ukasajili mchezaji wa milioni 500, lakini kwa kumkagua kweli kweli, kufanya proper scouting. Mimi natolea mfano, nani alimjua Max Nzengeli? Lakini leo ni top. Yuko pale ametulia.
Huyu alikuja kimya kimya, anakuwa na mbwembwe nyingi sana.
Yani jicho la tatu. Sasa nani anakuwa na jicho la tatu kwa viongozi hao wanaobadilishana nafasi? Binafsi ukizungumza wanasimba wanahisi kama timu yao huipendi, lakini huu ndo ukweli ambao wanatakiwa kuujua, na wanasimba wanaojua mpira watakuwa wanaelewa wanamaanisha nini.
Tuko pamoja, tunakufuatilia, lakini kama ni watano, mfano wewe unasema ni watano, tuondolee, tutajie na watano ambao wangepisha, ili kwa sababu wanapoingia watano lazima watano watoke wa kigeni.
Binafsi mimi
Venansi huwa anakuambia hatoki kipa akaingia mshambuliaji.
Ngoma tayari ameondoka, unaongeza holding midfielder huyu ambaye nimemzungumzia kwamba ana uwezo wa control games.
Ndio. Ndio.
Lakini pia ukitoka hapo unakata Augustine Okejepha kwa sababu ameshindwa kuingia kwenye mfumo wa mwalimu, si ndio?
Mbili. Ndio.
Nikitoka hapo naondoa Mavambo
Debra Mavambo.
kwa sababu naye ameshindwa kuingia kwenye mfumo wa mwalimu.
Ametuangusha sana huyu kijana.
Ameshindwa kuingia
Tulimwamini.
Sana.
kwenye mfumo wa mwalimu.
Ndio.
Kama mwalimu amwamini means hawezi kucheza. Nakata Mavambo, naenda kuchukua advanced playmaker mmoja mkali sana.
Alifunga
Unahitaji type ya mtu kama Fei Toto, mweke pale mbele. And then nikitoka hapo Che Malone, lakini pia mtu anaitwa Chamou Karaboue.
Fondo.
Yaani nawapa mkono wa kwaheri haraka sana iwezekanavyo.
Washafika watano.
Na wanyoa.
Striker pale umtoi mtu.
Mukwala namuacha na Ateba na waacha. Kwa sababu hata ile Simba iliyo dominate ilikuwa na namba 9 wa 4.
Okay. Ndio.
Kagere, Mugalu, Boko na Sheva.
Yeah.
Kwaona kata hao watu watano, naenda kuleta namba 9, viungo wawili, masenta back wawili.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.